Anawaombea. Nataka nisikie kelele za shangwe na vigelegele kwa ajili ya baba yetu Askofu Dr. Josephat Gwajima. Ongeza makofi kwa Bwana. Haleluya. Yes. Tunaye baba. Tunaye baba. Yes. Narudia, tunaye baba. Bwana Yesu apewe sifa. Siku zijazo utaona. Wewe mwenyewe utafanyaje? Utaona. Bwana Yesu apewe sifa. Pia ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya rafiki yangu Pastor John. Bwana Yesu apewe sifa. Ni rafiki yangu, ni mchungaji yangu, ni baba yetu mahali hapa. Hebu tumshangilie Mungu kwa sababu Bwana ametupatia mtu wa kutuongoza. Mimi huwa namuita ni Musa wa kanisa la Yombo Lelini. Haleluya. Majeshi, majeshi, wewe mfate, anakupeleka ni salama. Nakwambia anakokupeleka ni salama. Anakokupeleka ni salama. Vita anaijua, jangwani amepigana. Bwana Yesu apewe sifa. Analijua hilo jangwa vizuri, atakuvusha. Sema amen. Yes. Kwa wale wageni ambao hamjawahi kuniona, naomba mikono juu ili nijitambulishe. My God, my Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Wageni nisijitambulishe, niendelee moja kwa moja mimi kupasua mawimbi. Ila kwa sababu nimeona mikono ni mingi, mimi ninaitwa Pastor Constantine Steven Masawe. Ni msaidizi wa Askofu Josephat Gwajima. Josephat Gwajima amenituma. Bwana Yesu apewe sifa. Niwepo mahali hapa asubuhi ya leo. Bwana Yesu apewe sifa. Majeshi, majeshi, mimi ni mtumishi tu kama Elisha alivyokuwa mtumishi wa Eliya. Majeshi, majeshi. Lakini unajua Elisha nini alichokipata? Kama unataka uwe mtumishi wa Mungu lazima uwe mtumishi wa mtu. Using'ang'ane kuwa mtumishi wa Mungu pasipokuwa mtumishi wa mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Hizo ndizo kanuni za Mungu. Lakini ujue ukiwa chini ya mtumishi wa mtu, Mungu atakupa maradufu. Haleluya. Na leo Mungu amenipa maradufu. Na baba yangu Askofu Gwajima yuko mahali hapa, atakuhudumia asubuhi ya leo. Sema amen. Yes, leo somo letu tunakwenda kujifunza ni siri ya kuinuliwa na Mungu. Iko siri kubwa asubuhi ya leo ninaenda kukufundisha na utapiga hatua tena. Bwana Yesu apewe sifa. Watu tuliookoka tumeomba sana, mashetani tumeyapiga sana. Bwana Yesu apewe sifa. Majeshi, majeshi, kama ni mashetani tumeshafanyaje? Tumewapiga sana. Na mashetani alishatuachia. Yaani tuko free. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Naona huyu shetani wa mahali hapa hataki kusikia hii siri. Sema apigwe! Ongeza tena apigwe! Hivyo hivyo tu atasikia. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nitakupatia hiyo siri ya mafanikio, na ukiifuata vizuri unaenda kufikia hatima ya maisha yako. Unatoka kwenye hatua uliopo unaelekea hatua nyingine, na shetani hapendi ujue hii siri. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi wenzako tumejua hii siri, sasa tunapenya, sasa tunapenya. Haleluya! Na wewe asubuhi ya leo utapenya. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Ukitaka kufanikiwa, ziko kanuni za Mungu lazima uzifuate na lazima uzifanye. Bwana Yesu apewe sifa. Usije ukadhani ya kwamba Mungu unakuomba, tumeomba sana, ninaomba uniinue Mungu, naomba unibariki. Mungu alishabariki tayari. Kama unabisha, muulize Danieli. Siku ya kwanza ambayo Danieli alitia nia, Mungu akamletea ujumbe. Bwana Yesu apewe sifa. Majeshi, majeshi. Lakini alikuwepo mtu azuiaye, yule mfalme wa Tiro. Asubuhi ya leo tunaenda kumfyeka. Sema fyeka. Sema tena fyeka. Yes. Bwana Yesu apewe sifa. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Bwana Yesu. Ninaomba Hivyo vyombo vitulie ili nisikilize siri hii kwa jina la Yesu. Amen. Leo Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Majeshi, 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 majeshi.
Majeshi ya Bwana. Majeshi ya Bwana.
Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kiteleka, kiteleka. Kiteleka, kiteleka. Hata bila maiki utasikiliza tu. Bwana Yesu apewe sifa. Ili Mungu akuinue lazima asababishe jambo. Andika jambo la kwanza hilo. Lazima asababishe majeshi, majeshi. Ili Mungu akuinue lazima asababishe jambo. Bwana Yesu apewe sifa. Majeshi, majeshi. Ili Mungu akuinue lazima asababishe nini? Halo, halo. Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Mbona waimbaji mlivyokuwa mnaimba mambo yalikuwa safi? Eh? Wewe haujagundua kuna kitu? Kweli? Waimbaji wameimba vizuri kabisa hapa, mambo yote yametulia. Amen. Wewe umejua. Bwana Yesu apewe sifa. Ili Mungu akuinue lazima asababishe jambo. Bwana Yesu apewe sifa. Hata wewe mwenyewe kufika mahali hapa kuna jambo fulani ambalo limekusibu kwenye maisha yako, umefika hapa kabisa. Siri hiyo unayo wewe mwenyewe. Kuna wengine tumekuja hapa tuko wagonjwa, kuna wengine mashetani yalitukaba, kuna wengine, kila mmoja amefika hapa kwa sababu yake. Hiyo hiyo sababu sasa iliyokuleta mahali hapa ndio Mungu amesababisha ili uje usikie sauti yake. Hebu mpe shangwe na vigeregere kwa Yesu apewe sifa. Kuna wengine wamefukuzwa na ume zao hapa. Kuna wengine wamefukuzwa na wazazi wao, wametengwa kabisa kwa sababu ya kumfuata Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu amesababisha jambo ili ufike mahali hapa. Majeshi, majeshi, nataka nikuhakikishie wewe kile unachotafuta utakipata asubuhi ya leo. Na kile kilichokuleta mahali hapa leo unaenda kukipata. Hebu mpe Bwana makofi na vigelegele. Twende pole pole tukasome katika kitabu cha Samueli wa kwanza 9 ule mstari wa kwanza. Nitakwambia hiyo siri. Na mimi nimeanza kuifanyia kazi hiyo. Leo ninaona matunda yake na nitakwambia. Bwana Yesu apewe sifa. Hiki ninachokifundisha nimekifanya mimi mwenyewe binafsi. Nataka na wewe asubuhi ya leo ukaenda kufanya na Mungu atakuinua. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Twende tukasome neno la Mungu. Basi kulikuwa na mtu mmoja wa Benjamini, jina lake aliitwa Kishi, mwana wa Abieli, mwana wa Serori, mwana wa Bekorath, mwana wa Afia, mwana wa Benjamini, mtu shujaa mwenye nguvu. Mstari wa pili, naye alikuwa na mwana aliyeitwa jina lake Sauli, jina lake Sauli, kijana tena mzuri, wala katika wana wa Israeli hakuwako mtu mzuri kuliko yeye. Tangu mabega yake kwenda juu alikuwa mrefu kuliko watu wote. Na punda wa Kishi baba ya Sauli walikuwa wamepotea. Kishi akamwambia Sauli mwanawe, haya basi, twaa mtumishi mmoja pamoja nawe uende, uondoke uende ukawatafute punda hao.
Naye akapita katika nchi ya milima milima ya Efraimu, akapita kati ya nchi Shalish, lakini hawakuwaona. Kisha wakapita katika nchi ya Shalim, wala huko hawakuwaona. Wakapita katika nchi ya Benjamini, lakini hawakuwapata. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona kisa cha mtu mmoja anaitwa Kish. Alikuwa na mtoto wake anaitwa Sauli. Kish punda wake wakapotea. Walipopotea akamwambia kijana wake Sauli, mwanangu, ninaomba uondoke ukawatafute punda wangu, lakini mchukue mtumishi mmoja naye. Bwana Yesu apewe sifa. Sauli akamchukua mtumishi mmoja, wakaondoka, wakapita katika hizo nchi nilizokutajia hapo, lakini hawakuwapata punda. Bwana Yesu apewe sifa. Majeshi, majeshi, nimetangulia kukuambia kuna kitu umepoteza kwenye maisha yako. Umepita katika sehemu nyingi unatafuta, lakini hujakipata. Haleluya. Majeshi, majeshi, umeenda KKT haujakipata, umeenda haujakipata, makanisa yote umezungusha haujawahi kukipata. Bwana Yesu apewe sifa. Majeshi, majeshi, ninakuhakikishia mahali hapa utapata kile unachokitafuta. Punda uliyempoteza utampata. Ninasema punda uliyempoteza utampata asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Majeshi, majeshi, wakapita katika hizo nchi zote. Kama vile wewe umetangatanga, umeenda hapa hujapona, umeenda hapa bado shetani anakukaba, lakini ulipofika ufufuo na uzima, mambo yote yakawa shwari. Bwana Yesu apewe sifa. Majeshi, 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 twende polepole utanielewa. Mstari ule wa 5, nampenda sana huyu Sauli. Utamwona baadaye Sauli ni nani. Bwana Yesu apewe sifa. Mstari wa 5, hata walipofika nchi ya Sufu, sema nchi ya Sufu. Majeshi, majeshi, walipofika nchi ya Sufu, Sauli akamwambia yule mtumishi aliyefuatana naye, haya na turudi, baba asije akaacha kufikiria habari za punda akatufikiria sisi. Hawa watu wamefika katika nchi ya wapi? Ya Sufu. Hapo ndio safari yao ikaishia hapo. Na wewe umezunguka zunguka huku na huko, makanisa yote umezunguka, lakini ulipofika ufufuo na uzima, habari ikawa kwisha. Majeshi, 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 yako wapi majeshi? Yakipiga majeshi, sema fire. Kwenye ulimwengu wa roho unaona sasa mic imekaa vizuri eh? Mic imekaa, tunakwenda. Bwana Yesu apewe sifa. Mstari ule wa 6, naye akamwambia yule mtumishi sasa, naye akamwambia, tazama, katika mji huu mna mtu wa Mungu, naye ni mtu mwenye kuheshimiwa, yote asemayo hutukia kweli kweli. Basi twende huko, labda yeye aweza kutuambia habari za safari yetu tunayoiendea. Majeshi, majeshi. Yule mtumishi wa Mungu alikuwa yuko rohoni kumpita Sauli. Wamezunguka huku na huku, Sauli akili yake ikafikia mwisho. Akasema, makanisa yote nimezunguka sijapata, nimekwenda huku sijapata, nimekwenda huku sijapata, basi na turudi. Ameshakata nini? Tamaa. Kama wewe ambapo umekata tamaa, sema kwa jina la Yesu, ninakataa roho ya usingizi kwa jina la Yesu. Amen. Shetani hataki kuisikia hili. Leo utasikia, utasikia tu. Bwana Yesu apewe sifa. Hawa watu wamefika sehemu, Sauli akili yake ikakoma, lakini mtumishi wa Mungu, yule mtumishi aliyofuatana naye, kumbuka huyu ni mtumishi tu, hana kitu chochote, yaani yeye ni kama bodyguard tu anampeleka, lakini alikuwa na akili na Mungu alimwezesha. Alipofika Mungu akamwambia, katika mji huu Wa ufufuo na uzima kuna mtumishi wa Mungu. Mahali hapa kuna mtumishi wa Mungu, yeye atakaloliongea huwa linatokea kweli kweli. Na mimi asubuhi ya leo sema amen, sema amen. Litakalolisema kwenye maisha yako linakwenda kutokea kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Majeshi, majeshi, sema imekuwa, imekuwa kwa jina la Yesu. Amen. Namna hiyo Bwana Yesu apewe sifa. Akasema kwenye mji huu kuna mtumishi wa Mungu, na mimi nasema hapa mahali hapa yupo mtumishi wa Mungu. Mungu ametupatia. Bwana Yesu apewe sifa. Yupo mtumishi wa Mungu, pastor wetu tunayempenda John. Mungu ametupa, Mungu ametupa. Oh, haleluya, haleluya! Analolisema linatokea. Wewe mwenyewe ni shahidi. Ni mangapi amesema kwenye maisha yako na yametokea? Mangapi amekusaidia na umeona matunda yake? Hebu mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya! Sema Bwana Yesu apewe sifa. Mstari ule wa 7. Ndipo Sauli akamwambia mtumishi wake, lakini angalia, kama tukienda kumpelekea mtu huyo kitu gani? Sauli hapa sasa ufahamu unamwijia, akasema kama tukienda kwa huyo mtumishi tunampelekea kitu gani? Hapo ninaomba unisikilize kwa makini sana. Hiyo ndio siri yenyewe sasa. Sema amen. Sema amen. Sauli akamuuliza, umeniambia ufufuo na uzima kuna mtu wa Mungu, sijakupinga, sawa kabisa, na yoyote anayoyasema yanatokea kweli kweli, hapo sikatai,